Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hawa tatizo lao moja tu, swali hawajalielewa. Sasa hii swali gani anauliza hapa? Eti Qur'ani na Biblia tuiamini ipi? Tunaamini Qur'ani. Sasa ukija hapa utuambie mtume aliyekuwa Biblia, ukija tena mara ya pili, wewe kaa na kuulizia mimi ulivyouliza. Haya, rudi tena.
Sijauliza kati ya Biblia na Qur'ani muiamini ipi. Mazinge namjua mtaalamu wa kuharibu. Nimeuliza hivi, kati ya aya hii ya Qur'ani inayosema kulikuwa na manabii na Wakristo waliamini na Wayahudi waliamini, mitume alikuwepo kabla ya Muhammad, na nyinyi waadhiri wa Kiislamu mnaosema ya kwamba zamani zile wote walikuwa Waislamu watupu, nani anasema kweli kati ya aya hii iliyoko 262 na nyinyi waadhiri wa Kiislamu? Nani anasema kweli, aya hii 262 au wewe Mazinge ndio anasema kweli? Sio Biblia na Qur'ani, usiweke hoja ya kwako.
Sasa ndio kasema nini? Si yale yale tu. Si ndio nakusaidia, mimi ndio nakusaidia wewe. Wewe sema unashindwa kunielewa. Sasa iliyosema kweli Qur'ani. Rudia hiyo aya aliyosoma.
Sura ya pili aya nambari 62. Bismillahirrahmanirrahim.
Ehe.
Katika walioamini mitume ya zamani huko na Mayahudi na Wakristo na Wasabai, yoyote miongoni mwao
Naam. Naam. Subiri kwanza, subiri. Yoyote miongoni mwao. Ehe.
atakayemwamini Mwenyezi Mungu.
Subiri, atakayemwamini Mwenyezi Mungu sio Yesu.
Na sasa
Subiri kwanza. Atakayemwamini Mwenyezi Mungu, Yesu sio Mwenyezi Mungu. Ehe, endelea.
kama anavyosema Nabii Muhammad,
Kama anavyosema sasa Nabii Muhammad. Muhammad anausemea Uislamu sio Ukristo. Endelea.
na akaamini siku ya mwisho
Na huyo mtu akaamini siku ya mwisho baada ya kuamini maneno ya mtume, inakuwaje?
na akafanya vitendo vizuri,
Akaacha kusema Ukristo ni dini wakati ni cheo, akaacha akafanya vitendo vizuri, inakuwaje?
basi watapata thawabu zao kwa Mwenyezi, kwa Mola wao.
Iko sawa? Mbona aya uliyotoa iko sawa. Yaani hii inakuja kupinga huyu Mwankema aliyekuja akasema kwamba wale Wakristo waliamini Kristo ni jina la ukoo. Sasa kama ni ukoo, nyinyi kusema dini mmepata wapi? Mbona mada imeisha, mnatupotezea muda. Atakayemwamini sasa, anayesema Muhammad sio amwamini Yesu. Yesu alishapita. Sasa hivi sasa ni wakati wa Yesu. Sasa yuko Nabii Muhammad. Muhammad anasemaje? 3:19 Qur'an.
Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Ni nini? Hakuna aya kwenye Biblia inayosema bila shaka dini ya Yesu ni Kristo. Hakuna. Tusipotezeane muda. Mbona mnataka kuwapotezea muda vijana wangu jamani? Haya, Yohana 14:1 inasemaje? Nishajibu swali ni, yani napiga natoa ule uchafu ulioweka. 14:1 Yohana inasemaje?
Ndani ya kitabu cha Yohana 14:1, kwa wale wanaopenda kusoma na kuandika, inasema
Inasemaje? 14:1.
14:1 inasema, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi.
Yesu anasema msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Tunamwamini kama wapi? Sasa ili Yesu tumwamini, wapi kasema Ukristo ni dini? Alafu tuache kumwamini mtume, tumwamini Yesu. Tuache kumwamini aliyosema hakika dini mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu, tumwamini Yesu. La mwisho akamalizia huyo Mwakema akasema Kristo maana yake ni wafuasi. Sasa sisi tunatafuta wafuasi hapa. Wafuasi wengine si wanajiuzuru. Hapa tutafuti wafuasi. Hapa tunachotafuta dini. Salamu alaykum.
Takbir! Mimi sina haja kuongeza chochote. Napeleka maiki kwa mwenyekiti mwenza.
Tunataka swali B, mwenyekiti mwenza.
Haleluya. Sijui hata ambacho kama kimefanyika kinaeleweka. Lakini kwa sababu tunaye mwalimu, unajua tunachomshukuru Mungu, Qur'ani inatutambua kwamba sisi ndio walimu na wao ni wanafunzi, ni waulizaji tu, na sisi ndio wa kuweka mambo sawa sawa. Na kwa sababu hiyo ninamkaribisha mwalimu tena Ali Chikawe kumsaidia mwanafunzi huyu. Ni mtoto mdogo mno kihoja, ni mkubwa tu kiumri. Karibu.
Mazinge tulianza naye akiwa mdogo mdogo, miaka 90 80. Kati ya walimu dhaifu kwenye hoja Mazinge. Amini usiamini ninachokuambia. Amesaidia upelelezi. Aya imesema waliamini mitume zamani, Wayahudi na Wakristo. Nilipomuuliza kati ya aya hii na nyinyi Waislamu waadili, mnasema kulikuwa na Waislamu watupu, wakati Qur'ani inasema walikuwepo Wakristo na Wayahudi. Nani anasema kweli kati ya Qur'ani aya hii na wewe? Kasema Qur'ani imesema kweli, maana yake hapo wametuongopea. Yaani hao na wenzake wameshatudanganya. Mazinge kakiri hapa Qur'ani imefanyaje? Imesema kweli. Kati ya waadili wa Kiislamu wote hakuna aliye dhaifu kwa hoja kama Mazinge. 5:68 Qur'ani.
5:68 Qur'an.
Ndio.
Sema, enyi watu wa kitabu,
Sema Muhammad anawaambia watu wa kitabu kwa maana ya Wayahudi walikuwa na dini yao ya Kiyahudi, nyinyi mnasema walikuwa Waislamu wote. Ehe.
hamko juu ya chochote katika dini yenu mpaka msimamishe Taurati na Injili,
Ndio. Wayahudi wanaambiwa wasimamishe Torati yao, waitegemee Torati, watakuwa thabiti katika dini yao, sio Uislamu. Hakukuwa na Muislamu wakati huo. Endelea.
na hayo yaliyoteremshwa kwenu kutoka kwa Mola wenu, nayo ni Qur'ani.
Ndio. Sema. Sasa hawa wa Injili, andiko hili anasema watu wa Injili na watu wa Torati watakuwa thabiti katika dini zao. Wa Injili ni Wakristo wakitegemea Injili yao, wa Torati ni Wayahudi na dini yao wa Kiyahudi. Hii ni Qurani. Malizia andiko. Na aliyoteremshwa kwako.
Anaendelea, na bila shaka yaliyoteremshwa kwako kutoka kwa Mola wako yatawazidishia wengi katika wao uasi na kufuru.
Ndio. Ehe. Yaliyoteremshwa kwa Muhammad yatawaingizia watu uasi na kufuru. Anaambiwaje?
Basi usihuzunike kwa watu wanaokufuru.
Muhammad anaambiwa usihuzunike, yaliyoteremshwa kwako ataongezea wao uasi na kufuru. Wakristo wasimame na Torati na Injili yao, Wayahudi wasimame na Torati yao, watakuwa thabiti katika dini zao. Akina Mazinge na wenzake wote walikuwa Waislamu. 14:6 Yohana, Yesu anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima, mtu haji kwa Baba bila njia ya mimi. Na tumesoma ufafanuzi Mazinge ukuwepo. Tumesoma ufafanuzi pale, unaingia imprimato inatuambia Yesu Kristo ndiyo dini ya kweli. Yesu ndiye dini ya kweli. Walivyoshangaa wapagani wa Tanzania, kwa maana ya Waislamu wanashangaa vile vile mpaka leo. Wanabeba maneno ya wapagani wa Antiokia waje wajenge hoja na watoto wa Mungu wa Kristo Yesu. Swali lako ulilosema kwamba Qurani imesema kweli walikuwepo Wakristo na Wayahudi na mitume huko zamani, kwa nini mnashindana na Qurani yenu? Swali B. Kwa nini mnashindana sasa? Qurani ishasema Wakristo tusimame katika Torati, katika Injili, Wayahudi. Muda tayari. Haya, asante kwa kunisikiliza. Mungu wa Mungu Yesu awabariki sana.
Swali ambalo lilikuwa limeulizwa mara ya kwanza, kimsingi lilikwisha jibiwa na Mazinge ambaye kwa muda wote amekuwa ni dhaifu mno kihoja, na watu wengi tu wanapaparika paparika kwa sababu hawajui chochote. Lakini kwa sababu lilikuwa limeshaeleweka na amekubali kwamba Qur'ani ndio imesema kweli kwamba kulikuwa na Wakristo kabla ya kuwako na Uislamu. Sasa limekuwako swali B, siongezi sipunguzi. Karibu mwenyekiti mwenza, nadhani bado ana mazungumzo kidogo hapo, anashauriana jinsi ya kuweka mambo. Karibu.
Waislamu takbir! Kwanza nataka niweke sawa jambo moja kabla sijamleta mwalimu Mazinge hapa. Walimu tuache waulizane wajibu wao kwa wao. Sisi kama wenye viti kazi yetu moja tu, kupokea maiki, kumleta mwalimu kujibu. Mambo ya kusherehesha Mimi na wewe hayatufai. Alafu hawa wasikilizaji wa kwenye online TV na hawa wasikilizaji walio hapa ndani ya ukumbi, hawa ndio majaji, wanajua kwamba wameshajibiwa au bado. Kauliza sawa, kakosea, hawa ndio wanajua. Tusiwe majaji wakati majaji wapo. Mwalimu Mazinge, mimi nakuomba uje ili uweze kuweka sawa mambo na kusafisha mazingira pamoja na kupiga deki. Takbir.
Unajua tatizo wa Kristo kuomba lifti kwa Muhammad wakati lifti hiyo hawaitaki. Aya aliyetoa mwanzo mimi nishakubaliana nayo. Sikiliza swali la pili alivyosema sasa. Ndio kasema nini? Alafu mwenyekiti katika kusherehesha naye kakosea. Kasema kumbe Qur'ani inatukubali sisi na tujua. Sio wewe, Qur'ani mpaka Ibilisi namjua, acha wewe. Qur'ani inamjua mpaka Ibilisi. Soma ile aya aliyotoa. To ile aya aliyotoa 5:68, soma.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ehe.
Sema enyi watu wa kitabu, hamkujua chochote katika dini yenu mpaka msimamishe Taurati na Injili na hayo teremshwa kwenu kutoka kwa Mola wenu, nayo ni Qur'ani.
Sawa. Naam. Sawa. Naam.
Na bila shaka yaliteremshwa kwako kutoka kwa Mola wako, atawazidishia wengi katika wao uasi na kufuru.
Sawa. Naam. Safi. Naam. Naam.
Basi usihuzunike.
Nenda mpaka 69.
Hakika wale walioamini
Tunaanza sasa. Hakika wale walioamini
namna kikwao zamani
namna ya kikwao zamani
na Mayahudi na Masabai
na Mayahudi na Wasabai na sikiliza, tunaingia hapa, na hawa Wakristo
na Wakristo watakaomwamini Mwenyezi Mungu
wakimwamini Mwenyezi Mungu
kama anavyosema Nabii Muhammad
kama anavyosema Nabii Muhammad, sio Yesu. Yaani nyinyi mnataka muamini Mwenyezi Mungu kama anavyosema Mtume Muhammad, sio Yesu.
na siku ya mwisho,
Mkaamini na siku ya Kiyama,
na watakaofanya vitendo vizuri,
mkafanya vitendo vizuri.
basi hao hawatakuwa na hofu wala hawatahuzunika.
Unaona? Alafu ukisema dini ni Yesu, Yesu alikufa msalabani siku tatu, dini kulikuwa hakuna. Alafu ilikuwaje? Maliza hiyo, nenda tafsiri yake 69.
Tafsiri 69
Tunaenda kwenye tafsiri. Soma.
inasema, anabainisha hapa Mwenyezi Mungu kuwa wenye dini zote, anabainisha hapa Mwenyezi Mungu kuwa wenye dini zote za Kiyahudi, za Kinasara na za Kisabai na nyinginezo hawana salama ya ahera,
Inasemaje? Ehe. Rudia tena. Ehe. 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 Hawana salama la akhera. Nini finari jahannam. Unaomba lifti wakati una gari ya Volkswagen, unaomba lifti kwenye trekta. Tairi ya trekta halikai, endelea.
ila kwa kufuata Uislamu, ila kwa kufuata Uislamu,
Ila rudia tena. Ehe. Hawajasikia, rudia tena.
ila kwa kufuata Uislamu.
Basi kwanza tulia, nataka nitoe. Si alikuja hapa akasema Yesu ni njia. Kasoma pale 14:6 anasema Yesu ni njia. Sasa wewe kusema Yesu ni dini umepata wapi? Si tunajua Yesu ni njia ya kuwabeba Waislamu wenzie kuwapeleka peponi. Wakorinto wa kwanza 11:17 conclusion. Nafanya summarize. Nafanya summarize. Eti yo nilianza kuhubiri naye huyu mtoto, mimi mtoto. Usitake kunibembeleza. Soma hiyo 11:17.
Wakorinto wa kwanza 11:17.
Naam.
Lakini katika kuagiza haya
Lakini Paulo anasema lakini katika kuagiza haya
siwasifu ya kwamba mnakusanyika,
siwasifu kwamba mnakusanyika
si kwa faida
si kwa faida bali kwa hasara.
bali kwa hasara. Kwa
Kwa maana
maana kwanza mkusanyikapo kanisani,
kwanza mkusanyikapo kanisani
nasikia kuna faraka kwenu,
nasikia kwenu kuna faraka,
nami nusu na sadiki.
nami nusu na sadiki.
Kwa maana lazima kuwapo na uzushi kwenu,
Kwa maana kanisani kuna uzushi. Endelea.
ili waliokubaliwa wawe dhahiri kwenu.
Safi.
Basi mkutanikapo kanisani, basi mkutanikapo kanisani
Rudia tena. Subiri kwanza, subiri, subiri kwanza. Mwenyekiti, wakati namjibu mtu wa kunani, naona anaongea na Mwankemwa. Hii inakuwa sio sheria. Yesu anasema kwanza mkusanyeni hapo kanisani, ninyi mnakusanyika kanisani, sisi msikitini. Kanisani kuna nini? Endelea.
pamoja, haiwezekani kula chakula cha Bwana,
Haiwezekani mle chakula cha Yesu kwa sababu ile sio hoteli. Endelea.
kwa maana kila mmoja hutangulia kutoa chakula chake
Kwa maana wewe sikiliza kule, endelea.
katika kule kula.
Naam.
Hata huyu ana njaa amelewa.
Na huyu naam.
Je, hamna nyumba za kulia na kunywea?
Je, bas
Au mnalidharau kanisa la Mungu?
bas, nataka niombe mimi, nataka nimalize. Nasema hivi, aya walizotoa zote na mimi nimetoa, atakayemwamini sasa Mtume Muhammadi, hawa hawajamwamini, hawa hawajaamini, makafiri hawajasilimu hawa. Yuda 1:17, nataka kumalizia hapo. Oh, eti Qur'ani inatutambua sasa. Mungu ache kuwatambua nyinyi sasa, atajuaje kama mtaenda motoni? Soma hiyo. Mungu lazima awajue, awapeleke motoni vizuri.
Na
Yuda 1:4, nataka kumaliza nikakae mimi. Baada ya dakika ngapi?
Yuda 1:4 nasema, kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri.
Rudia na maliza, kwani dakika moja kuna nini?
Kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri.
Maliza. Rudia wewe, mbona wewe soma vizuri.
Kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri.
Kuna watu wamejiingiza kwa siri.
Watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii, makafiri.
Hukumu gani? Basi sasa nataka nimalize Sheikh sasa. 3:85, asiyekataa, anayekataa dini ya Uislamu akhera itakubaliwa kwake. Salamu alaykum.
Waislamu takbir!